Ni wakati wa neno, na kwa sababu ni Imani Friday, unatarajia ya kwamba funzo ni la imani kabisa, alafu tutakuwa tunalizamia pale katika lisali la tatu. Kitabu cha Waebrania kimekuwa cha muhimu sana, kimetufaa sana wakati huu ambao basi tunajifunza masuala ya imani. Sura ya 11 mstari wa 16. Waebrania 11 mstari wa 16. Biblia inasema, lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Najua ule mstari unakaa ni kama umehang mahali, eh. Wacha nikupee background kidogo. Pale ni masuala ya wazee wa imani, the elders of faith, ambao pia wanajumuisha wanawake. Elders hapa haina jenda ama jinsia, na inazungumza kuhusiana na Ibrahimu, Sara, Musa, watu wote ambao walipiga hatua za imani na kumfuata Mungu hadi mwisho. Na Biblia inasema kwa sababu walitamani nchi iliyo bora, yaani mbinguni, Mungu hakuona haya kuitwa Mungu wao, kwa sababu alikuwa amewatengenezea mji. Na jambo ambalo nataka kusema ni rahisi sana, ya kwamba Mungu atafurahia na ataheshimika kuitwa Mungu wako iwapo utashikilia imani mpaka dakika ya mwisho. Wakati wowote ambao unainua mikono na unafanya ile kitu tunaita ku give up na imani yako na safari yako ya kumfuata Mungu na kufuata ahadi ambayo amekupa Mungu, Mungu anaaibika kuitwa Mungu wako kwa sababu haukumheshimisha. Ulifika mahali uka give up ahadi, uka give up safari, uka give up imani, na kwa hivyo Mungu afurahishwi nawe. Na ndio maana ninasema ya kwamba, na mara nyingi what happens, people don't necessarily give up. Watu wanachanganyikiwa njiani, wanafanyiwa kitu inaitwa exchange, wanabadilishiwa. Unasahau macho yako ulikuwa unatazama mji ambao alikuwa ameutengeneza Mungu. Somewhere somehow watu wanakupa mji ama hata shetani, kwa sababu dunia hii na vitu vyote. Kumbuka shetani by the way si maskini. Nakumbuka akiambia Yesu, ni sujudie tu alafu nitakupa milki yote ya dunia. Watu wanafika mahali hata wanabadilishiwa na shetani mwenyewe, alafu Mungu anaaibika kuitwa Mungu wako. Na mimi nakwambia mwana Mixed Flavors ya kwamba hautapatikana ya kwamba katika safari yako ya imani you will be exchanged, ama pia utoe macho yako katika hatima ambayo amekuahidi Mungu na uweze kukatiza safari yako ya imani, kwa sababu hapa na pale umepata kitu ambacho kinakaa kama ndicho, kumbe sicho. Na hivyo basi Mungu anataka kupokea utukufu katika safari yako ya imani, na njia pekee ya kumtukuza Mungu ni kushikilia imani yako mpaka dakika ya mwisho, liwe liwalo. Actually pale katika kitabu kile cha Waebrania, Biblia inazungumza kuhusiana na hao ambao walifika mahali hata pa kupoteza maisha yao ni kwa sababu ya imani, wakasema heri nife, I can never denounce my faith. Yaani sijui katika kizazi chetu kama kunaweza kupatikana watu thabiti namna hiyo ambayo wanaweza kusema heri basi nipoteze maisha haya lakini niyaone ng'ambo ile ingine, lakini I can never denounce my faith. Waebrania 10:38. Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Mungu hatafurahishwa iwapo utasita barabarani, utakatiza safari yako, unajua utabadilisha nia na kusema naona ni kama nimefika. Wakati mwingine it will not be so bare, lakini kwa yale maamuzi unafanya, njia ambazo unachukua, unaweza kufika mahali ujue kweli sifuati ile njia nilikuwa nafuata mwanzo, yale mambo ambayo nilikuwa nataka kuwafikia si hayo mambo tena. Umepata kitu kidogo sana machoni pa Mungu na umekatiza na umesita, na yeye Mungu anasema afurahishwi nawe. Na kuombea Mungu akupe neema, afungue macho yako ya ndani, roho yako aihimize kila itwapo leo, ili mambo yanayokuja kukutoa katika safari ya imani uyaone, uyatambue na uyakane. Useme wacha nibakie katika safari hii nikiangalia mji ambao wananitengenezea Mungu. Unaweza kukosa kuja leo, lakini najua hatimaye nitauona, labda katika maisha haya ama maisha yanayokuja.